Yesu. Kwa jina naitwa Mwambano Chuma. Nilikuja hapa na tatizo la nguvu za kiume na nimetumia dawa aina mbali hospitali, waganga wa kienyeji, usiseme kote nimezunguka.
Ng'ombe na ng'ombe wametoa nyingi mno.
Lakini nilikuja hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Flora, alinipa wiki mbili, hata hizo wiki mbili nilitumia siku tatu kwa maombi. Baada ya siku tatu nikajua niko vizuri, nikaja kumwambia mama, nimepona. Akasema mwanangu, Mungu wangu amekutendea, pia utatendewa kupata mke hapa. Na akanitendea vile vile, nikapata mke ambaye
Mlembo Stella, Mambaru Mela Chuma. Sema Stella Mambaru Mela Chuma.
Stella Mambaru Mela Chuma.
Kabisa Mungu amemponya kijana wangu. Siku anasema mama, naona mabadiliko kwa nasimama simama, nikamwambia mwanangu ndio uponyaji huo. Nenda ukacheki kule baba wetu kanishikia ukaniangalizieni kule. Kijana safi, na sasa tumepata mwali hapa. Yesu anatenda. Hebu salimia mwanangu Stella.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Stella Mambaru.
Mambaru Chuma au Stella Chuma.
Namshukuru Mungu wa Nabii Flora. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa pili. Nilikuwa nafuatilia swala la mwanangu, lakini nimeona bora nipate mwenzangu.
Mungu kampa baraka.
Nashukuru nimempata.
Mungu amembariki. Unajua ukiwa mwaminifu hapa, watu wengi wanasema nikilala hapa hivi naweza nikapata mchumba. Jiulize, Stella alikuwa analala hapa. Uaminifu, utii ni bora kuliko dhabihu. Humwambii kitu binti anatii. Stella leo simamia watu kuwapokea wageni wanaoingia. Amina mama. Anajituma, anapanga viti, anafanya ya kituma, atakuuza maji kwa kusimama. Ni mwaminifu binti huyu sana. Jiulize toka mwaka jana mwezi wa pili mpaka leo nimfahamu vizuri. Nimekaa naye toka mwaka jana mwezi wa pili hapa.